I want us to turn in our Bibles to the Gospel of Matthew,
Ningependa tufungue Injili ya Mathayo
chapter 19,
mlango wa 19
and we'll read together from verse 16 to verse 30.
na tutasoma kwa pamoja kuanzia mstari wa 16 mpaka 30. Mathayo mlango wa 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi: Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, Kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, Zipi? Yesu akasema, Ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, Haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, Ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, Ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, Amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu yake wa kike, wa kiume au wa kike, au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Today I want us to look at this rich young man.
Leo hii ningependa tuangalie huyu kijana aliyekuwa tajiri.
There's something that we can learn about him.
Kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kwake yeye,
And I think that he is an example
na ni mfano mzuri
of many, many people here and round about us.
kwa wengi hapa na wengi wanaotuzunguka.
He believed that he was able to obtain heaven, eternal life, by what he could do.
Aliamini kwamba angefikiria mbingu kwa yale aliyoyatenda,
And he came to the Lord Jesus,
na akaja kwa Bwana Yesu
seeking to find out what more he could do
akifikiria ni kitu gani zaidi anaweza kukifanya
so that he may satisfy himself.
ili aweze kujiridhisha.
See, when you look at it,
Unapoangalia
it's like he had been trying,
ni kwamba alikuwa anajaribu,
but he realized that what he was doing was not enough.
lakini aligundua kile alichokuwa akifanya hakikuwa kinatosha.
He still felt that there was something lacking.
Alikuta kuna kitu ambacho kimepunguka.
And so he comes to the Lord Jesus Christ
Kwa hiyo akaja kwa Bwana Yesu Kristo
and he asks him, what good thing can I do
akamuuliza, ni kitu gani chema ambacho ninaweza kukifanya
that I may have eternal life?
ili niwe na uzima wa milele?
And I know that's a question
Na hilo ndilo swali
that maybe is even in your mind today.
ambalo liko katika mawazo yenu leo hii.
What good thing can I do
Ni kitu gani chema ambacho naweza kukifanya
that I may get into heaven?
ili niweze kuingia mbinguni?
You See, there are many people who want to go to heaven.
Kuna watu wengi wanaotaka kwenda mbinguni.
Nobody wants to go to hell.
Hakuna atakaye kwenda jehanamu.
If you went to the drunk people there, the Wadigo,
Ukienda kwa walevi pale kwa Wadigo,
and we were to say to them, do you want to go to heaven?
alafu waulize, je, wataka kwenda mbinguni?
They would say yes.
Watasema ndio.
And you would say, if you died now,
Na ukiwauliza, ukifa leo hii utaenda mbinguni?
would you go to heaven? And they would say yes.
Watasema ndio.
And you say, why?
Alafu waulize kwa nini?
And they would say, because I am a good person.
Watasema kwa sababu mimi ni mtu mzuri.
And that is how many people think about themselves.
Na ndivyo watu wengi wanavyofikiria kujihusu wao wenyewe.
They think that they themselves are good,
Wanafikiria kwamba wao wenyewe ni watu wema
and it's everybody else who is bad.
na hao wengine wote ndio wabaya.
And this is how this young man was.
Na ndivyo huyu kijana alivyokuwa.
If you were to ask him the question,
Iwapo ungemuuliza swali,
are you good?
wewe ni mtu mwema?
He would say, yes, I am good.
Angesema ndiyo, mimi ni mtu mwema.
But his question
Lakini swali lake,
that he asked the Lord Jesus Christ
swali alilomuuliza Bwana Yesu Kristo,
exposes his heart.
linatuonyesha moyo wake ulivyo.
The Bible tells us that out of the mouth
Maandiko yanatuambia kupitia kwa kinywa
comes the thoughts of the heart.
ndivyo inavyodhihirishwa yaliyomo moyoni.
And by his very question,
Na kupitia kwa swali lake aliloliuliza,
what good thing can I do?
ni jambo gani jema ninalotakiwa nifanye?
Shows us his complete lack of understanding
Tunaona kwamba hana ufahamu.
of God,
Hana ufahamu wa Mungu au sheria ya Mungu wala ya Bwana Yesu Kristo.
of God's law, of the Lord Jesus Christ, and even of his own self.
Pia hana ufahamu kuhusu hali yake mwenyewe.
You see, the Bible tells us
Biblia inatuambia
that this man, he was a rich young man.
ni kwamba huyu alikuwa ni kijana aliyekuwa tajiri, na katika jamii ile
In that culture, that would have meant he would have been educated.
inamaanisha kwamba alikuwa amesoma,
Like even in our culture here.
kama ilivyo leo hii
Those people who have money,
watu walio na pesa wanaenda kwenye mashule yaliyo bora,
they go to the best schools. They are able to get the best jobs.
wanapata kazi nzuri zaidi.
And this young man, he was like that.
Na huyu kijana alikuwa mtu wa aina hiyo.
But although he was educated,
Lakini japo alikuwa amesoma, japo alikuwa tajiri, lakini alikuwa maskini.
although he was rich, yet he was poor. He was uneducated in the things of God,
Alikuwa hana elimu kumhusu Mungu,
which are the most important thing.
na ndicho kitu ambacho ni muhimu sana.
The things of God are the most important thing.
Mambo ya Mungu ndiyo mambo muhimu sana.
And yet by our nature,
Lakini kutokana na asili yetu
we seek after the things that are opposite to God.
tunatafuta vitu ambavyo ni kinyume na Mungu.
We do what we want to do.
Tunafanya vitu ambavyo tunataka tufanye,
And we focus on the things that we can see
na tunatazamia mambo ambayo tunayoyaona,
rather than the things that God commands us to do or says is important.
lakini hatutazamii mambo yale ambayo Mungu anatuamuru tuyaangalie, mambo yaliyo muhimu.
And so although he was educated,
Japo alikuwa amesoma,
he was uneducated in the things of God.
alikuwa hana elimu kuhusu mambo ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because he believed
Kwa sababu aliamini
that eternal life could
kwamba uzima wa milele
be gained by good works.
utapatikana kwa matendo mema.
He had no understanding of his sin.
Hakuwa na ufahamu kuhusu dhambi yake.
He did not understand that everything that he thought was good
Hakufahamu kwamba kila kitu alichodhani kwamba ni chema
was actually bad in the sight of God.
kilikuwa ni kiovu mbele za Mungu.
Those of you who were at the dam a couple of weeks ago,
Wengi wenu tuliokuwa pale kwenye bwawa la maji,
Ndugu Yohana was preaching.
nilihubiri pale
And he used an example
na nikatumia mfano
of how we are sinful and God is holy.
jinsi ambavyo sisi ni wenye dhambi na jinsi Mungu alivyo mtakatifu.
And he said, imagine that you went to the house of a sick person.
Atumia mfano wa kwamba fikiria umeenda kwa nyumba ya mtu aliye mgonjwa,
And the person had a sickness, like they had boils over their arms and hands.
na mtu yule alikuwa na ugonjwa na Ana vidonda na majipu kwenye mikono na kila sehemu ya mwili wake,
And they offered you a cup of tea.
na akakuandalia kikombe cha chai.
And as they brought you the cup of tea,
Na wakati anakupikia kikombe kile cha chai,
bits of skin and bits of blood and pus are falling into the tea.
unapata kwamba usaha na uchafu na unaanguka kwenye chai ile.
Do you accept it?
Je, utakubali kunywa chai ile?
No, because you have seen where it has come from.
Huwezi, kwa sababu umeona chai yenyewe imetoka wapi.
And Yohana used this as an example.
Na nikatumia huo kama mfano.
This is how we and I are.
Hivi ndivyo tulivyo,
You, not we and I, we are. This is how we are.
ndivyo sisi tulivyo,
We are corrupted by sin.
ya kwamba dhambi imetuharibu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
And so whenever we try to do a good work,
Kila wakati tunapojaribu kufanya jambo jema,
it is contaminated by the sins that we commit.
jambo hilo limechafuliwa na dhambi tulionayo.
The Apostle Paul, he says, even when I do good, evil is present with me.
Mtume Paulo anasema, ninapojaribu kufanya jambo jema, uovu uko pamoja nami.
And so although this man is educated,
Ya kwamba japo mtu huyu ana elimu,
he is uneducated in the understanding of himself.
anakuwa hana elimu kuhusu yeye mwenyewe, kwa sababu anasema,
Because he says, what good thing can I do
kwa sababu anauliza ni kitu gani chema ninaweza kukifanya
that I may obtain eternal life?
ili nipate uzima wa milele.
The Bible tells us
Biblia
there is no good thing that we can do,
inatuambia hakuna chochote chema tunaweza kukifanya,
because we are unrighteous in the sight of a holy God.
kwa sababu sisi hatuna haki mbele za Mungu mtakatifu.
But this young man also had another problem.
Lakini kijana huyu alikuwa na tatizo jingine,
It exposed something about himself.
na hilo linatuonyesha jambo kumhusu yeye mwenyewe,
Something that I think happens here.
na ni kitu ambacho kinafanyika hapa.
He had not been listening to the preaching of the Lord Jesus Christ.
Hakuwa anasikiliza mahubiri ya Bwana Yesu Kristo.
You see, he had heard about Christ
Naona alikuwa amesikia kumhusu Kristo,
because he comes to him.
ndio maana anakuja kwake.
And that means he would have heard his preaching.
Kwa hiyo inawezekana kwamba alikuwa amesikia mahubiri yake,
And if he had heard the preaching of the Lord Jesus,
na iwapo alikuwa amesikia mahubiri ya Bwana Yesu,
he would have understood where his problem was.
angeelewa tatizo lake ni lipi.
Where was his problem?
Tatizo lake lilikuwa wapi?
His problem was his heart.
Tatizo lake lilikuwa moyo wake.
Jesus tells us, Matthew chapter 5,
Katika Mathayo 5 Yesu anatuambia
verse 27 and 28.
mstari wa 27 na 28.
In Jesus' Sermon on the Mount, he says, you have heard that it has been said of them of old time, you shall not commit adultery. But I say to you, that whoever looks on a woman and lusts after her has committed adultery already in his heart.
Mathayo 5:27, mahubiri haya ya Yesu, Yesu anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
So the preaching of Christ
Kwa hiyo mahubiri ya Kristo,
did not focus on the things that people did,
mahubiri yake hayakulenga matendo ambayo watu wanayafanya,
but it went straight to the source of the problem.
bali yalilenga chimbuko la tatizo lenyewe,
The reason why people sin.
sababu kwa nini watu hutenda dhambi
It is because their heart is still unchanged.
ni kwa sababu mioyo yao bado haijabadilishwa.
Sin begins within the heart.
Dhambi huanzia moyoni.
And therefore we cannot do any good thing
Kwa hiyo hatuwezi kufanya lolote jema
until our heart has been completely changed by the Lord Jesus Christ.
mpaka pale mioyo yetu itakapobadilishwa kikamilifu na Bwana Yesu Kristo.
Turn to chapter 15,
Tunapofungua mlango wa 15,
17 to 20.
Mathayo 15:17 mpaka 20.
In English it says, And Simon Peter answered him and said, You are the Christ, the Son of God. 15, 6, 17 to 20. And Jesus said, Are you also without understanding Do you not understand that whatever enters into the mouth goes into the belly and is cast into the ditch? But those things which proceed out of the mouth come forth from the heart, and they defile a man. For out of the heart proceeds evil thoughts, murders, adultery, fornication, thefts, false witness or lies, and blasphemy. These are the things which defile a man. But to eat with unwashed hands defiles not a man.
Mathayo 15:17-20 inasema, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
And so we see there,
Kwa hiyo tunaona hapo
in the list of sin,
katika orodha ya dhambi hizi
the origin of the sin comes from the heart.
kwamba chanzo cha dhambi yenyewe ni moyo.
The Bible tells us like a threefold action.
Maandiko yanatuambia kama jambo linalotokea katika hatua tatu.
First we see,
Jambo la kwanza tunaona, pili tunawaza, alafu tatu tunatenda.
then we think, and then we act. Would it be the same with murder and adultery? There is the seeing, there's the anger inside, then there is the action of sin.
Na ndivyo ilivyo katika kuzini na katika kuua. Kwanza tunaona, pili tunawaza, alafu tatu tunatenda.
And so the things that we do,
Kwa hiyo mambo tunayoyafanya, dhambi tunazozitenda
the sins that we commit, they originate in our hearts.
zinatoka moyoni.
And so, we cannot do any good thing
Kwa hiyo huwezi kufanya lolote jema
because within our heart it is still full of sin.
kwa sababu mioyo ingali na dhambi.
The thought of doing good
Wazo la kufanya jema
to get into heaven
ili ufike mbinguni ni dhambi pia,
is sin itself, because you have not understood
kwa sababu hujaelewa neno la Mungu, Bwana Yesu Kristo, sheria ya Mungu na Mungu mwenyewe.
the Word of God, the Lord Jesus Christ, God's law, and God Himself. And so, this man
Kwa hiyo mtu huyu
was rich.
alikuwa tajiri,
He had heard the Lord Jesus Christ preach.
alikuwa amemsikia Bwana Yesu akihubiri,
He had not listened to the preaching.
alikuwa amesikia mahubiri,
He still believed that he was good enough to obtain salvation by himself.
bado alikuwa akifikiria kwamba yeye ni mwema sana, kwamba anaweza kupata wokovu kwa njia yake mwenyewe.
He didn't believe on the Lord Jesus Christ.
Hakumwamini Bwana Yesu Kristo wala hakuelewa yeye ni nani.
He didn't understand who he was. And therefore he remained in an unsaved condition.
Kwa hiyo alibaki katika hali ile ya kutookoka.
But also,
Lakini pia
he did not understand the real meaning of the word good.
hakuelewa maana halisi ya neno wema.
You see, he comes to the Lord Jesus Christ
Anamjia Bwana Yesu Kristo,
and he says, what good thing can I do?
anamuuliza, jambo gani jema nilitende?
He says that Jesus is a good teacher.
Anasema kwamba Yesu ni mwalimu mzuri.
But Jesus responds,
Yesu anamjibu,
why are you calling me good?
kwa nini unaniita mimi mwema?
There is only one good, and that is God.
Kwamba mwema ni mmoja na ni Mungu.
And so in that statement,
Katika msemo huo
Jesus sets the standard of good
kwamba Yesu anaweka kiwango cha wema
as God himself.
kama Mungu mwenyewe,
God is the standard of all goodness.
ya kwamba kipimio cha wema wote, kiwango cha wema wote ni Mungu mwenyewe.
What do people say?
Watu wanasema nini?
They say God is good
Wanasema Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema.
all the time. All the time, God is good. But do they really believe that thing that they are saying?
Lakini je, wanaamini kweli yale wanayoyasema?
When everything is going well,
Mambo yanapoenda sawa,
when you have food, when you have water, when you have clothes,
unapokuwa na chakula, unapokuwa na maji, unapokuwa na mavazi, unapokuwa na pesa za kulipa ada,
when you have money for school fees. Very easy to say God is good all the time.
ni rahisi kusema Mungu ni mwema kila wakati.
But when you have no water,
Lakini ukiwa huna maji, wakati huna chakula, ukiwa huna pesa,
when you have no food, when you have no money, can you still say the same thing?
je, unaweza kusema jambo lile lile?
Can you still say that God is good when you are hungry?
Unaweza kusema Mungu ni mwema ukiwa na njaa?
You see, God remains good
Unaona, Mungu anabaki kuwa mwema.
whether you are hungry or whether you are full.
Uwe na njaa, uwe na shibe.
God remains good no matter what you think about him.
Mungu anabaki kuwa mwema, haijalishi unamwazia nini.
God is good.
Mungu ni mwema.
All that he does is good.
Kila akifanyacho ni chema.
When he created the world, it was good.
Alipoumba ulimwengu ulikuwa mwema.
When he created Adam and Eve, they were good.
Alipomuumba Adamu na Hawa walikuwa ni wema.
And even when a Christian
Na hata pale Mkristo
passes through difficult things,
anapopitia mambo magumu,
the Bible tells us that all of those things work for the good of that person,
Biblia inatuambia kwamba mambo hayo yote yanafanyika kwa wema kwa mtu yule,
because God has guided them through it.
kwa sababu Mungu amewaongoza katika hilo.
So Jesus sets the standard of good
Kwa hiyo Mungu Yesu anainua kiwango cha wema kuwa kiwango hicho ni Mungu mwenyewe.
as God. And if we look at the word good,
Tunapoangalia neno wema,
we can say that good in its fullest sense is perfection.
wema katika ukamilifu wake ni ukamilifu.
If you go back to Matthew chapter 5,
Tunapoangalia kitabu cha Mathayo
verse 48.
5 mstari wa 48.
Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Basi nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
So God is good.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, kila akifanyacho ni chema, na hivyo hivyo yeye ni mkamilifu,
All that he does is good. But he is also perfect. And all that he does is perfect.
na kila akifanyacho ni kikamilifu.
And so that is the standard
Kwa hiyo hicho ndicho
of a perfect and a good God.
kiwango cha Mungu ambaye ni mkamilifu na Mungu mwema,
And he expects
na anatarajia sheria yake
his law to be perfectly followed.
izingatiwe kikamilifu.
So he will only accept
Kwa hiyo atakubali tu
good and perfect.
kilicho chema na kikamilifu.
And so that's why Jesus sets the standard.
Na ndio maana Yesu anainua kiwango.
But the man still failed to understand.
Lakini mtu huyu bado haelewi.
He says, basically, if you want to get to heaven,
Anasema kwamba ukitaka kuingia mbinguni
then keep the law.
itii sheria yote.
And so he asks him,
Anamuuliza,
which law?
sheria gani?
Which law must I keep that I may get into heaven?
Ni sheria gani ambayo nikiitimiza nitaingia mbinguni?
And so this shows us another problem of this man.
Tunaona tatizo jingine la mtu huyu.
Not only does he not understand the word of God,
Sio kwamba tu haelewi neno la Mungu,
not only has he not been listening to the preaching,
sio kwamba tu alikuwa hayasikilizi mahubiri,
he has not understood the law of God.
alikuwa haelewi sheria ya Mungu.
The Bible tells us that God's law must be kept in perfection.
Maandiko yanatuambia sheria ya Mungu lazima itimizwe kikamilifu.
In the book of James, it tells us,
Kitabu cha Yakobo kinatuambia
if you have broken one,
iwapo umevunja sheria moja,
it's as though you have broken them all.
ni kana kwamba umevunja zote.
You see, the consequence of lying
Unaona kwamba matokeo ya kudanganya
is an eternity in hell.
ni wewe kwenda jehanamu milele.
Which is the same as adultery.
Na ndivyo ilivyo katika uzinifu, ni kwenda jehanamu milele.
Is an eternity in hell. It's the same as murder.
Na ndivyo ilivyo katika kuua, naenda jehanamu milele.
It is an eternity in hell. So if you break one of God's laws,
Kwa hiyo ukivunja amri moja ya Mungu na amri hizo zingine uzitimize,
and yet you keep all of the others, the punishment is still the same,
adhabu ni ile moja,
because God has set the standard.
kwa sababu Mungu ameweka kiwango.
Like at school,
Kama ilivyo shuleni, labda una mtihani,
maybe you have a test, and the teacher says you must get 100%.
mwalimu anasema lazima upate 100%.
If you don't get 100%,
Usipopata 100% unafukuzwa shuleni.
you are out of the school. You get one wrong,
Yaani ukianguka swali moja unatolewa nje.
you are out. And this is the same as God's law.
Na ndivyo ilivyo katika sheria ya Mungu.
One sin.
Dhambi
One sin that you commit,
moja unayoitenda,
or one sin that you fail to do that you should do.
ya kwamba dhambi moja unayoitenda na dhambi moja ambayo kwa kukosa kutenda kile ambacho umeambiwa.
So Jesus gives him four.
Kwa hiyo Yesu anampa amri nne.
He says, which ones?
Anauliza gani?
Verse 18.
Mstari wa 18.
You should not murder.
Usiue, usizini, usiibe, usidanganye.
You should not commit adultery. You should not steal. You should not lie. Honor your father and your mother.
Waheshimu baba na mama,
Then you shall love your neighbor as yourself.
alafu mpende jirani yako kama nafsi yako.
Turn to Exodus 20.
Fungue kitabu cha Kutoka 20
We have the Ten Commandments.
katika amri 10 zile.
It begins with commandments about God.
Inaanza na amri ambazo zinamhusu Mungu.
You shall have no other gods before me.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
You shall have no other idols.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
You shall not take the name of the Lord your God in vain.
Usilitaje bure jina la Bwana.
And so these are things that we should be doing.
Kwa hiyo mambo haya ndiyo tunapaswa kuyafanya.
And therefore, if you don't do those things,
Kwa hiyo usipofanya mambo haya ni dhambi.
it is sin. And so none of us
Kwa hiyo hakuna mmoja wetu ambaye amewahi kuishi maisha
have ever lived a life in which we focus upon God 100 or 24 hours of a day.
ambapo tulimtazamia Mungu kila saa, masaa 24 kwa siku.
We have things that we love more than God.
Unapata kuna vitu tunavyovipenda kuliko Mungu.
And therefore it's like we worship them.
Kwa hiyo ni kana kwamba tunaabudu vitu vile.
Some people love their animals.
Kuna wengi wanaopenda wanyama wao.
Some people even love their own body.
Kuna watu wanaopenda miili yao.
Some people love their work.
Kuna watu wanaopenda kazi zao.
And there are many different things that we can put up in our lives instead of God.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaviweka nafasi ya kwanza katika maisha yetu badala ya Mungu.
And therefore it is a sin.
Kwa hiyo ni dhambi.
God has said, no other gods before me.
Mungu amesema hakuna miungu mingine ila mimi.
And yet we say we want other things.
Lakini tunasema tunataka vitu vingine.
And so what did the Bible say?
Kwa hiyo Biblia inasema nini?
If you have broken one of God's laws,
Iwapo umevunja sheria moja ya Mungu,
it is as though you have broken every single one of them.
ni kana kwamba umevunja sheria zote.
And in the New Testament,
Na katika Agano Jipya,
the Lord Jesus sums up those 10 commandments.
Yesu mwenyewe anatoa muktasari wa amri zile 10
And he says, puts them into two groups.
na anaziweka katika makundi mawili.
Turn to Matthew 22,
Tunapofungua kitabu cha Mathayo 22
36
mstari wa 36
to 40.
mpaka 40.
In the English it says, Master, which is the great commandment of the law? Jesus said unto him, You shall love the Lord your God with all of your heart, with all of your soul, and all of your mind. And therefore he groups together those commandments about God.
Inasema kwamba Mwalimu, Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena na ya kwanza.
And the second is like to it, you shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
And so he sums up the rest of the group
Kwa hiyo anaweka kundi hili la pili kwa muktasari kwa makundi mawili:
into two. Love God, love your neighbor as yourself.
mpende Mungu na mpende jirani yako kama nafsi yako.
And what Jesus says to this young man,
Na kile anachomwambia Yesu, anachomwambia kijana huyu,
he says, all of these things, the man says, all of these things I've kept from my youth.
wakati huyu anapomwambia kwa huyu kijana anamwambia Yesu, mambo haya nimeyashika tangu nilipokuwa kijana.
What am I lacking?
Ni kitu gani ambacho nimepungukiwa?
Why haven't I been able to obtain eternal life?
Kwa nini sijapata huo uzima wa milele?
And now Jesus comes to his heart.
Naye Yesu analenga moyo wake,
Go, sell all that you have and give to the poor,
anamwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini,
and you will have treasure in heaven, and come and follow me.
nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
You see, he went away sad from the Lord Jesus Christ.
Tunaona kwamba aliondoka hapo akiwa na huzuni.
He believed that he could buy or gain eternal life for what he was doing.
Aliamini kwamba anaweza kununua uzima wa milele kwa matendo yake,
But Jesus exposes his heart.
lakini Yesu anaweka wazi moyo wake,
He finds that there are idols there within his heart.
ya kwamba ndani ya moyo wake kulikuwa na sanamu.
He saw that God was not first.
Aliona wazi kwamba Mungu hakuwa nafasi ya kwanza katika maisha yake.
He saw that he had broken the first commandment.
Aliona wazi kwamba amevunja sheria, amri ya kwanza.
He saw that he had broken the second commandment.
Aliona wazi kwamba amevunja amri ya pili,
That his money had become an idol to him.
ya kwamba pesa zake zilikuwa Mungu kwake.
He loved money
Alipenda pesa
more than he loved eternal life.
kuliko jinsi alivyopenda uzima wa milele.
He loved money more than he loved the Lord Jesus Christ.
Alipenda pesa kuliko jinsi alivyopenda Bwana Yesu Kristo.
And so Christ, in one question, exposes his heart
Kwa hiyo Yesu kwa swali mmoja anaweka wazi moyo wake.
where the root of the problem is.
Alilenga shina la matatizo yote.
You see, it's not, as we have said, about what you do.
Siyo yale unayoyafanya,
It's about what is inside.
ni kile kilichomo ndani ya moyo.
And it's your heart
Na ni moyo wako
which causes your body to act in a certain way.
ndio ambao unasababisha mwili wako ufanye mambo fulani.
And it is your heart that God looks at.
Na ni moyo wako ambao Mungu anautazama.
You may be able to deceive me,
Unaweza kunidanganya
because I only see you on Sunday.
kwa sababu nakuona tu Jumapili,
But God sees your heart.
lakini Mungu anauona moyo wako.
Christ looked into the heart of this man
Kristo aliutazama moyo wa mtu huyu
and saw there an idol.
na akaona sanamu humo ndani.
Saw that he had broken the commandments of God.
Akaona kwamba kijana huyu amevunja amri za Mungu.
And therefore there was nothing that he could do to obtain eternal life
Kwa hiyo hakuna lolote ambalo angelifanya aweze kupata uzima wa milele isipokuwa nini?
other than what? Turn from his idol
Kugeuka kutokana na sanamu zake
and follow the Lord Jesus Christ.
na kumfuata Bwana Yesu Kristo.
That's all Christ asked him to do.
Na hivyo ndivyo Bwana Yesu alivyomwambia,
Get rid of your idol and follow me.
ondoa sanamu zako na unifuate,
And you'll have treasure in heaven and eternal life.
na utakuwa na hazina mbinguni na uzima wa milele.
But he went away sad,
Lakini akaondoka akihuzunika,
because those are the things that he wanted to keep.
kwa sababu vitu hivyo ndivyo alivyotaka kubaki navyo.
There are so many people like this man.
Kuna watu wengi kama mtu huyu,
People still want their sin.
watu wanaoipenda dhambi yao,
They want Jesus. They want to get to heaven.
wanataka Yesu, wanataka kwenda mbinguni,
But they also want the sins that they commit.
lakini bado wanapenda dhambi zao wanazozitenda.
How many people, if we go outside and we ask them, why are you not in church?
Ni watu wangapi tukizunguka tuwaulize kwa nini huendi kanisani?
And they say, oh, I have to look after my cows today.
Watakwambia kwamba nataka nishughulikie ng'ombe wangu leo,
Oh, I've got to look after my goats.
inanipasa nibaki nishughulikie mbuzi wangu.
And so those things, those animals, they love them more than God.
Vitu hivyo, wanyama hao wanawapenda kuliko Mungu.
Christ says, go and sell
Yesu anasema nenda kauze
if you want to follow me.
iwapo unataka kunifuata.
You see, if your cows are your idol,
Iwapo ng'ombe wako ndiyo sanamu yako,
if your goats are your idol,
iwapo mbuzi wako ndiyo sanamu yako, ondoa
get rid of them. Obtain eternal life. Trust in the Lord Jesus Christ.
ili upate uzima wa milele. Mwamini Bwana Yesu Kristo, kwa
Because Christ or God can have no other idol.
sababu Mungu haruhusu miungu mingine.
He cannot reign with another.
Hawezi kutawala akiwa na mpinzani.
And so if you love something more than him,
Iwapo utapenda kitu kumliko yeye, kitu hicho lazima kiondoke.
that thing must go. Remember how we have told you before
Kumbuka jinsi tulivyowaambia hapo kabla ya kwamba
that your soul is of more value than the whole world.
nafsi yako ni ya muhimu sana kuliko ulimwengu mzima.
Eternal life is greater than 10 million cows.
Uzima wa milele ni wa maana sana kuliko mamilioni 10 ya ng'ombe.
And there are many people
Na kuna wengi
who will go to hell
watakaoenda jehanamu
because they would rather take care of their cows and goats
kwa sababu wako radhi washughulikie ng'ombe wao na kondoo wao
than believe and trust in the Lord Jesus Christ for salvation.
kuliko wamwamini na Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu.
And it's not just cows and goats.
Na sio ng'ombe tu na mbuzi.
What about football?
Na je, vipi kuhusu mpira?
On Sundays in England,
Jumapili katika taifa la Uingereza wanacheza mpira.
they play football. And maybe 50 to maybe 100,000 people will go and watch one game of football.
Utakuta watu kama 100,000 wameenda kutazama mpira.
And if you were to ask them, why are you not coming to church today?
Na ukiwauliza kwa nini huji kanisani leo,
And they'll say, I've got to go to football.
watakwambia inabidi niende uwanjani kutazama mpira.
And so they would rather go to hell and watch football
Kwa hiyo wako radhi waende jehanamu lakini waone mpira,
than to forsake football and come to the Lord Jesus Christ.
badala waache mpira waje kwa Bwana Yesu.
Just like this man.
Kama ilivyo kwa mtu huyu,
They believe that they are good.
wanaamini kwamba wao ni wema,
They believe that they don't need the Lord Jesus Christ.
wanaamini kwamba hawahitaji Bwana Yesu Kristo.
And so they would just do their own thing.
Kwa hiyo wanafanya tu mambo yao
And they would go to hell because of things that they enjoy.
na wataenda jehanamu kwa mambo haya wanayoyafurahia.
And there are people who say, I must earn money.
Kuna watu ambao wanasema lazima nimiliki fedha.
Why have you opened your shop today?
Kwa nini umefungua duka lako leo?
Oh, I need to earn money.
Inabidi niweze kupata hela.
I cannot go to church.
Siwezi kwenda kanisani, lazima leo nifanye biashara nipate fedha.
I must earn money. And so they go to hell.
Kwa hiyo wanaenda jehanamu,
They reject the Lord Jesus Christ
wanakuwa wamemwacha Bwana Yesu kwa sababu ya fedha.
because of money. They would rather earn money than come and worship God.
Wako radhi wachume fedha badala ya kuja kwa Mungu.
Just like this young man.
Na ndivyo alivyokuwa kijana huyu.
He wanted salvation.
Alitaka wokovu,
He wanted to do it his own way.
lakini alitaka kuupata kwa njia yake mwenyewe.
He didn't want to listen to Jesus.
Hakutaka kumsikiliza Bwana Yesu.
There is none of us that are good.
Hakuna mmoja wetu aliye mwema.
None of us can obtain salvation by our own works.
Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kupata wokovu kwa kazi zake mwenyewe.
But we can obtain salvation
Lakini tunaweza kupata wokovu
if we turn away from our idols,
tukigeuka kutoka kwa sanamu zetu,
turn away from our sins,
kugeuka kutoka kwa dhambi zetu
and come to the Lord Jesus Christ.
na kumjia Bwana wetu Yesu Kristo.
Why do we come to Christ?
Kwa nini tunaenda kwa Kristo?
Because Christ is
Kwa sababu Kristo
perfect.
ni mkamilifu.
The law of God, which we cannot keep,
Sheria ya Mungu ambayo hatungeweza kuitimiza,
Jesus Christ kept it.
Yesu Kristo aliitimiza, sio tu katika matendo
Not just in action, but in thought.
bali katika mawazo.
And therefore he was accepted by God as a perfect sacrifice.
Kwa hiyo alikubalika na Mungu Baba kama sadaka kamilifu.
You have failed,
Umeanguka,
but Christ has not failed.
lakini Kristo hajaanguka.
Go back to the exam.
Tunapoangalia swala la mtihani,
The teacher says 100%.
mwalimu amesema 100%, umepata 10%, umeanguka mtihani.
You get 10. You have failed. Before God, God has said, be perfect like me.
Mbele za Mungu, Mungu amesema uwe mkamilifu kama mimi.
We have failed.
Hatujaweza kutimiza hizo.
We've got like a minus.
Tumeanguka, tumepata kidogo.
But say Christ did the exam.
Lakini tuseme kwa mfano Kristo alifanya mtihani huo
And he got 100%.
na akapata 100%.
And the teacher says, I will accept all of you
Naye mwalimu aseme nitawakubali wote
if you stand under the authority of this one.
iwapo mtasimama chini ya mamlaka ya huyu.
Confess you are not good enough
Inabidi mkiri kwamba hamtoshi
and come and stand under this one.
na mje msimame chini ya huyu,
And you are counted as righteous.
na unahesabika kama mwenye haki.
You are counted as 100%.
Unahesabiwa kama aliyepata 100%.
We have failed,
Tumeanguka,
but the Lord Jesus Christ has not failed.
lakini Yesu Kristo hajakosa.
And so he says,
Na
come unto me,
anasema njooni kwangu
all of you who are not able,
enyi nyote ambao hamna uwezo,
and I will give you rest.
nami nitawapa pumziko.
And now you will either be like this young man here.
Nanyi mtakuwa ama nyinyi mtakuwa kama kijana huyu hapa.
Jesus says, come and follow me.
Yesu anasema njooni kwangu.
He didn't want to.
Kijana huyu hakutaka kumfuata kwa sababu alipenda sanamu zake.
He still loved his idol. But what will you do?
Lakini wewe utafanya nini?
Will you say, I will follow.
Utasema nitafuata, kwamba nitaacha sanamu zangu, nitaacha dhambi zangu,
I will leave my idol. I will leave my sin. And I will believe and trust in the Lord Jesus Christ only
nami nitamwamini Bwana Yesu Kristo pekee kwa ajili ya wokovu wangu.
for my salvation. Amen.
Asante kwa kutazama video hii. Tunakushukuru na kukuomba uendelee kufuatilia mafundisho haya na kubonyeza kitufe cha subscribe ili tuendelee kujifunza neno la Mungu. Mungu akubariki.